Jamaa mmoja ambaye yuko vizuri kwenye swala la pesa, ni tajiri sana, anaitwa Mr. Derek, na ni mtu ambaye hana noma kabisa kumfanyia kazi yako vizuri, unamaliza kiroho safi kabisa. Kwenye matajiri, kwenye top 10 anaweza akachukua namba 8 mpaka namba 7. Ni mtu ambaye kwenye akaunti yake inaweza ikawa inasoma muda wote milioni 500 mpaka 250. Ni mtu ambaye yuko vizuri kabisa, ila kitu kinachomsumbua tajiri Mr. Derek ni kitu kimoja kuhusu mke wake. Akijaribu kumwambia kuhusu kupata mtoto, mke wake huwaga anamzungusha sana, anakosa majibu kwa nini inakuwa hivyo, kwa sababu kila akimwambia kuhusu kupata mtoto, mke wake anakuwaga na maelezo ambayo yani kwake hayana mashiko kabisa, kwa sababu ni jambo ambalo ukishaoa mwanamke ukamweka ndani, kinachofuata mpate watoto, mkuze familia, si unajua. Sasa mchizi ambaye ni Mr. Derek, kila akimwambia mke wake wapate mtoto, yeye anasema bado tule maisha kwanza, sisi bado vijana, muda bado, subiri subiri kwanza, mambo yanakuwa mengi sana. Sasa mchizi akiangalia na pesa alizonazo na bado ana mke, halafu akitaka mtoto, mke wake ndo kama hivyo anamzungusha na nini, kwa mchizi anajikuta ni mtu ambaye anakuwa na mawazo sana. Basi bwana mchizi akaamua aende kwa rafiki yake ambaye anaitwa Clement. Ni mtu ambaye ni rafiki yake sana, lakini huwaga wanapiga madili sana, ambaye ni Clement. Clement ni mtu ambaye wapo wote kwenye madili na nini, wanapiga kazi wote, ni rafiki yani wanaishi kama ndugu yani, wanafanya mishi nyingi sana. Akamfuata akamwambia, rafiki yangu, mimi kwenye swala la kupata mtoto kwa mke wangu imekuwa shida sana. Akamwambia, kwa nini? Mke wangu ni swala ambalo ni kila nikimwambia tupate mtoto yeye anadai kwamba sisi bado watoto, alafu sisi bado vijana, bado tunatafuta na muda wa kupata mtoto bado. Sasa mimi inanipa wasiwasi kwa sababu hii ni ndoa, natakiwa tupate mtoto. Sasa sijajua shida inakuwa wapi. Kila nikimwambia mambo yanakuwa tafrani. Unanishauri nini? Rafiki yake Clement akamwambia kwamba ni kweli anachokiongea kwake anaweza kuwa yupo sahihi, lakini kwa ambaye unatafuta mtoto inaweza ikawa ni jambo ambalo ni unalitegemea sana na unalihitaji sana, lakini kwake kama yupo tayari ni ngumu sana, kwa sababu yeye mpaka awe tayari ndio mnaweza mkapata mtoto, kwa sababu si unajua huwezi ukafanya kitu ambacho na mtu ambaye hayuko tayari. Kwa cha kusihi tu cha kufanya, kuwa mvumilivu, mwelekeze, kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu hilo jambo la kupata mtoto inatakiwa muwe washirikiane, muwe mnashirikiana wote kwa pamoja. Mchizi alisikiliza ushauri wa rafiki yake ambaye ni Clement, akasema sawa, lakini kwa hili jambo ambalo analolifanya mimi inaniumiza sana, ila nisingekuwa nampenda ningekuwa nishamtimua sana. Sema kwa sababu namuelewa, nampenda sana, nitalifikiria hili somo. Basi bwana, maisha yalizidi kuendelewa kwa Mr. Derek pamoja na mke wake, mambo yalizidi kuwa magumu sana. Basi Mr. Derek kila akitaka tendo na mke wake, mke wake alikuwa anamkataa kabisa, anamwambia anajisikia vibaya, tumbo linauma, kichwa kinaniuma, yani anakuwa anamkwepa sana mpaka Mr. Derek anafika wakati anasema kwani hii ni ndoa au nini? Mbona sielewi kabisa. Kwa hiyo inafika wakati Mr. Derek apate tendo la ndoa kabisa, apate haki yake ya msingi. Basi walienda hivyo hivyo, mwezi kabisa unaisha, mchizi hajawahi kupata tendo lolote kwa mke wake. Ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Mwezi wa mpaka miezi miwili ikapita. Mchizi akavumilia akasema, hapana, hapa yamenifika shingoni, ngoja nifanye maamuzi sahihi ambayo naweza kanipa manufaa, kwa sababu haiwezekani mimi na pesa zangu afu nakuwa na mtu ambaye ananyanyasa, ananitesa mpaka napata nakosa haki yangu ya msingi. Ikabidi arudi tena kwa rafiki yake ambaye anaitwa Clement, akamwambia kwamba mzee, mimi ndoa yangu imezidi kuwa chungu sana. Pesa ninazo, kila kitu ninacho, lakini haiwezekani mimi niweze kunyanyasika kwenye mapenzi. Ni vitu ambavyo mimi sipendi kabisa, kama nampenda haiwezekani aweze kanifanya hivyo. Kumbe kwa nataka kufanya nini? Ni hapa mimi nimechoka kabisa. Itabidi tu nimchane kwa sababu mimi sina namna, kwa sababu miezi miwili kabisa sipati haki yangu ya msingi kabisa, sipati tendo. Yaani inaonekana ananifanyia nini? Yaani miezi miwili kila nikitaka nikimhitaji yeye kwake, yaani yeye ni kunigomea tu. Mchizi ambaye ni Mr. Drake alizidi kulalamika sana kwamba mke wake anachokimfanyia ni kitu ambacho sio kizuri sana, kwa sababu miezi miwili kwa mtu ambaye umeoa haupati haki yako ya msingi sio kitu ambacho kinamuumiza sana mchizi, kwa sababu ukiangalia kila kitu kipo, Kwa anajikuta ni mtu wa mawazo sana. Basi bwana Mr. Derek baada ya siku 2 ikabidi achukue begi zake akaweka ndani ya gari, akamwambia mke wangu, mimi nasafiri naenda kukaa sehemu wiki 2 kwa sababu ni sehemu ya kikazi, naenda sehemu ya kazi, naenda kupambana kule. Kwa hiyo nitakaa takriban wiki 2 tu. Kwa hiyo nilikuwa nakuaga mimi naondoka. Mchizi ambaye ni Mr. Derek akamwaga mke wake kwamba anaondoka kikazi, atakaa huko takriban wiki 2 tu kisha atarejea. Basi mke wake pale na nini akamwaga akamwambia poa, na kutakia safari njema, pia ukienda urudi salama na huko ufanye kazi kwa weledi zaidi. Basi bwana mchizi pale pale akamwaga mke wake na nini akaondoka. Lakini baada ya wiki kupita na nini, mchizi yupo huko kwa safarini, akampigia mke wake. Alipiga simu sana, lakini zaidi ya mara tano hakupokea simu. Mchizi akaingia mashaka sana, lakini baadaye mke wake akampigia akamwambia, mume wangu, niliona ulinipigia simu lakini simu niliacha ndani, sikuwa nayo simu, nilikuwa busy sana kwa nje, lakini simu ilikuwa ndani. Mchizi akasema sawa, kama ulikuwa busy sio mbaya. Siku nyingine mchizi ambaye ni Mr. Derek akapiga tena simu kwa mke wake akamwambia, kila akipiga simu mchizi haokoti, dada haokoti, kila akifanya nini haokoti. Sasa nashindwa kufanya nini? Basi baada ya siku nyingine akapiga simu kabisa, simu haiokotwi kabisa, siku nzima simu haokoti mke wake. Do, mchizi akaingia na wasiwasi kabisa, akajiuliza hiki nini? Siku nzima hajaokota. Siku ya pili tena mchizi bidada haokoti. Mchizi kila akipiga simu, mchizi ambaye ni Mr. Derek aliingia na wasiwasi sana, akajikuwa anajiuliza kwa nini mke wangu apokee simu zangu na kila nikimpigia yeye apokee simu, kwa nini? Wakati naona kabisa ni mimi mume wake nampigia simu. Basi ilikuwa mida ya saa 6 usiku. Kumbe mchizi bwana hakwenda mbali na nyumbani, alikuwa ametoka tu, alikuwa mjini mara moja. Akatoka akasema, kumbe inaonekana hiki kitu ambacho nilikuwa nakihisi itakuwa ni kweli, ngoja niende nyumbani mara moja. Kumbe mchizi ambaye ni Mr. Derek alikuwa ni kumtega mke wake na kumpima aone ni kitu gani ambacho anakifanya. Kumbe hakwenda mbali bwana, alikuwa hapo mjini tu, ikabidi ashuke aende zake wapi? Nyumbani. Akafika pale, alipofika pale akakuta kwenye geti pamefungwa, ikabidi apige simu kwa mlinzi wake ambaye huwaga analinda pale getini. Alipopiga simu, mlinzi akapokea simu akasema, vipi, uko wapi? Mbona geti nagonga ufungue? Akasema, mimi mbona ulinipa ruhusa kwamba niende nyumbani kwanza mara moja nikapumzike? Mimi ndio mke wako aliniambia kwamba alinipa pesa kidogo, akaniambia nikapumzike kwanza wiki moja nitarudi. Akasema eh. Mchizi akakata simu. Alikuwa na ufunguo, akaingia ndani ya gari, akapiga loki pale, akafungua geti, akaingia ndani. Kufika ndani akaona mlango mkuu wa ndani wa kuingia upo wazi, ikabidi anyate mdogo mdogo, akawa anasogelea pale mlangoni. Mchizi alishangaa sana kwamba mlinzi wake kwamba amepewa ruhusa, kwamba mimi ndo nimetoa ruhusa kwamba akapumzike. Basi alipofika pale akaona mlango mkuu ambao wa kuingia ndani kubwa umefunguliwa, ikabidi anyate mdogo mdogo, akawa anaingia pale ndani. Alipofika ndani akaona kuna nguo ambazo za mke wake zipo pale kwa chini, akashangaa sana. Alipopiga hatua mbele tena akakuta kuna nguo ambazo nguo za ndani za mke wake ziko pale nje. Pale kaingiwa na wasiwasi, ziko pale kwa ndani ambapo ni sebuleni. Ikabidi aende mdogo mdogo, akafungua chumba cha wageni upande wa pili huku, akakuta chumba cha wageni hakuna mtu, ikabidi asogee pale. Aliposogea pale mbele akakuta kuna mtu ambaye anapiga kelele kwenye chumba chake, ikabidi asogee pale. Akafika pale akakuta kuna mtu anazidi kupiga kelele, ikabidi afungue na kuingia kwa fujo. Huwezi kuamini alichokiona pale ndani. Mchizi aliishiwa poza, akakuta mke wake pamoja na rafiki yake Clement wapo wanyama, wapo uchi kabisa kwenye kitanda chake. Mchizi alikosa pozi kabisa. Akasema, mke wangu, hiki ndio ambacho huwa unanifanyaga, ndio maana nakwambia utafute mtoto, lakini wewe unakuwaga na mambo mengi, kumbe wewe ni malaya, malaya mkubwa, tena unatoka na rafiki yangu. Mchizi alilalamika sana kwa kile kitendo ambacho amemfanyia. Akamwambia Clement, nilikuwa nakuheshimu sana, kila kitu nakwambia wewe, kumbe wewe ndio ulikuwa unanizunguka unatoka na mke wangu kweli Clement. Na kuomba ushauri, kumbe una kitu ambacho unanizunguka mimi, unakuja kwa mke wangu kweli, unalala na mke wangu unasubutu kabisa, unaniomba pesa nakupa, kumbe unanizunguka hivyo kweli. Mke wangu, kitu ambacho nitakachokifanya hapa utanisamehe sana. Na Clement, kwa yote ulionifanyia, kwa yote niliyokufanyia mazuri, haya ndo malipo yake. Pale pale mchizi akakasirika na nini, kachoma bastola akapiga risasi mbili papa. Huwezi kuamini, Mr. Derek Risasi wote, mke wake pamoja na rafiki yake. Mke wake akampiga risasi ya moyo, jamaa ambaye ni Mr. Derrick akampiga risasi ya kichwa. Pale pale kaanza kutetemeka, hakuamini kwamba yeye ndo amefanya kile kitendo. Akawachukua pale pale, akaenda kwenye msitu, akawafukia, akafuta kabisa ushahidi, akarudi nyumbani. Kwenye friji kulikuwa kuna vinywaji, akachukua pale, akawa anazidi kulewa kabisa, piga pombe, ushahidi kashautoa na kashawaua wote. Nimejifunza sana hii story kwamba mke wa mtu ni sumu. Huyu jamaa ambaye ni Mr. Derrick alichokifanya kwake aliona ni sahihi, lakini tuwe mbali na wake za watu kwa sababu ni hatari sana. Clement asingetoka na jamaa, mauti usingemkuta. Kwa tujifunze kupitia hii story. Hakikisha una subscribe, huu ndo mwisho. Hakikisha una subscribe, utupe nguvu, tunatoa simulizi kali, stori nzuri za kusisimua. Huu unajifunza kupitia stori zetu. Tunatoa stori nzuri kabisa. Bye. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.